Kuingia kwa ugonjwa wa korona duniani kumeleta athari mbalimbali, mojawapo ikiwa ni kusitishwa kwa safari za ndege, hali iliyosababisha kukwama kwa usafirishaji wa abiria na mizigo kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Athari hizo pia zimeathiri sekta ya usafirishaji katika jiji la Dar es Salaam, hususani katika mabasi yaendayo haraka, ambapo idadi ya mabasi hayo imekuwa ikipungua barabarani kutokana na kukosekana kwa vipuri vya kutengeneza mabasi yaliyoharibika ambavyo vimekuwa vikiagizwa kutoka nje ya nchi, hali ambayo imekuwa kero kwa abiria wa mabasi hayo. Akiongea na DART TV katika kikao cha uendeshaji kilichowakutanisha wakala wa mabasi yaendayo haraka DART, kampuni ya UDART ambaye ni mtoa huduma wa mabasi na jeshi la polisi, mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Bwana John Nguya alisema kupungua kwa maambukizi ya ugonjwa wa korona nchini China imekuwa ni habari njema, kwani mpaka kufikia mwezi Januari vipuri kwa ajili ya mabasi yaliyoharibika vitakuwa vimefika.
Upungufu wa magari upo, na kwa mfano kimkataba sisi tunatakiwa tuwe magari 126, lakini bado tunasuasua kwenye 108, 110. Lakini kubwa ni kwamba vipuri vya magari tulikuwa tumechelewa kuyapata kwa sababu ya matatizo ya corona. Magari ya vipuri vingi vinapatikana China, hapa nchini hatuvipati. Kwa hiyo na corona imepungua kule, sasa hivi ndege zimeanza kuja, japo ndio hizo zina ushindani kupata. Ndege zina ushindani sana kwa sababu hizi za cargo. Kwa hiyo tunazipata na tunahisi mpaka Januari, wiki ya kwanza ya pili Januari tutakuwa na idadi hiyo ya 126 kwa ajili ya magari ya abiria.
Akieleza kuhusu abiria kukaa muda mrefu vituoni na hivyo kusababisha idadi kubwa ya abiria wanaosubiri huduma, mkurugenzi mtendaji huyo alitoa rai kwa abiria kuacha tabia ya kusubiri basi lenye siti kwa kuwa mabasi hayo yametengenezwa maalumu kwa ajili ya kusimama. Mkurugenzi huyo alisema kitendo cha mabasi hayo kupita katika njia yake maalumu kimefupisha muda wa safari na hivyo kumfanya abiria kutokuchoka akisafiri akiwa amesimama.
Abiria wengi wanapenda kukaa. Wanapenda kukaa. Kwa hiyo unaweza ukakuta gari lina nafasi lakini anasubiri kukaa. Sasa ni jukumu letu kuambia kwamba haya magari yalivyotengenezwa na usafiri wa mijini ulivyo, wanatakiwa kusimama, kasoro wale ambao wana sababu maalum kama wasiojiweza, labda watu ambao wako physically challenged na nini, ndio hao. Na hiyo sehemu kwenye mabasi zipo za watu ambao wana shida. Kwa hiyo la kwanza kuambia abiria hawana sababu ya kukaa muda mrefu kituoni kusubiri siti, kwa sababu ustaarabu wa magari wanaokaa ni wale ambao tu wana shida maalum, wengi wanasimama.
Awali akizungumza kuhusu tabia ya wanafunzi kucheza vituoni bila kwenda shule au nyumbani, mkurugenzi huyo alisema
ukienda wanafunzi gerezani au faya, unakuta wanacheza, wanapenda kucheza pale kwenye kituo, yaani pale wanacheza mpira, wanacheza vidalipo, Au mtu anakutana labda na rafiki yake, wanachukua masaa mawili pale wanakaa wanaongea. Kwa hiyo sio sehemu za kuongea kama zinavyoonekana, ni sehemu za mtu kuondoka na watoto vile vile wa shule tuna encourage hivyo, wakifika pale apande gari awahi nyumbani.
Aliyekuletea habari hii ni mimi Martha Komba wa DART TV.